Mkanda wako na kubaki nao. Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha ndoto yangu tena kutetea ubingwa wangu mara ya pili, na nimeudhihirishia umma kuwa mimi ni bingwa kweli wa WBO Africa, na nafikiri watu ambao walikuwa wanabenza mpinzani wangu dhaifu wameona, lakini kilichonitia moyo zaidi ni ile milioni 10 aliyoweka Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kama pambano halimaliziki, na nimeona nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia nashukuru makocha wangu, kocha Amoma, kocha Kana Kabongo na washikaji zangu wote Mogadishu ambao wamekuwa wakinitia moyo na kuniaminisha kwa na uwezo wa kufanya kitu kizuri kama alivyokuwa.
Mashabiki ni kama walikuwa wanataka umalize pambano mapema, kila nyakati walikuwa wakikuita kutamani KO mapema iweze kuisha. Ni namna mpinzani alivyokuwa mgumu au na wewe ulikuwa unaitamani hiyo KO mapema?
Na sikutamani KO ya mapema, hata hivyo kama nilivyosema mwanzoni, nilikuwa natamani na mimi nipate mechi ya mtu ambaye ananipa challenge, nione jasho linanitokaje. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tafu, lakini sijaiona katika ubora ule, lakini ni bondia ambaye na yeye alitamani kuwa bingwa wa WBO Afrika. Na hii nafikiri ndo itafanya siku nyingine watu waheshimu kwamba wakiambiwa bondia anachaguliwa na WBO huwa anakuwa boxer, sio ndizi.
Hassani, kwa ulivyocheza leo ni Hassani yule kwenye ubora ule ambao tunaujua,
Sijui watu wamenionaje, mimi nimepigana.
lakini wewe binafsi kwako unaona ulikuwa kwenye ubora wa 100%?
Sijacheza, nilikuwa naimba leo.
Hassani, tumeona chozi lako lilikuwa lina maana gani?
Asanteni bwana.